Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni tena wafuatiliaji wa darasa yetu ya hadithi, ikiwa leo tupo katika kitabu hiki cha Matn Arbaina Nawawiya, hadithi ya 38. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imepokea kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala qal, hakika Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka amesema, man aada li waliya, mwenye kunifanyia uadui mpenzi wangu. Hebu njoo pause kidogo. Man aada li waliya, mwenye kunifanyia uadui mpenzi wangu. Sawa, mwenye kumfanyia uadui mpenzi wangu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu fulani kwa mfano. Sasa katika kumpenda kule ikawa yupo mtu anamfanyia uadui mtu yule. Sawa, anasema Mwenyezi Mungu, faqad adhantuhu bilharbi, nimemtangazia vita, manake huyo na mimi atakuwa mgomvi wangu. Wama taqarraba ilayya abdi, na hakujikurubisha kwangu mja wangu, bishaiin ahabba ilayya, kwa kitu ambacho kinapendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kile nilichomfaradhishia. Yani kama wewe wataka ujipeleke kwa Mungu kwa kitu ambacho Mungu anakipenda sana, basi mpelekee, jipeleke kwa Mungu kupitia faradhi zake. Swali sana faradhi, funga faradhi zote, tekeleza faradhi zote, ukiwa na pesa toa zaka. Kisha basi iko daraja nyingine inaendelea baada ya hiyo, asema wala yazalu abdi, na aachi kuwa mja wangu, yatakarabu ilayya bin nawafili, anajikurubisha kwangu kwa sunna, hata uhibbahu, mpaka nampenda. Ukija na faradhi umekuja na kitu ninachokipenda, ukija na sunna na kupenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo uanze faradhi ili uwe umefanya nalo lipenda Mungu, kisha ufanye na sunna ili sasa unayachuma yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, ninakuwa usikivu wake ambao anasikia kwao, wa basarahu alladhi yubsiru bi, na uoni wake ambao anaona kwao, wa yadahu allati yabtushu biha, na mkono wake ambao anakamata kwao, wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anatembea kwao. Wala in sa'alani la ataitu, na akiniomba ninampa. Wala in istaadhani, na akinitaka hifadha, la uidhanna, na muhifadhi. Rawahu al-Bukhari. Kuna maneno hapa, kuntu sam'ahu, ninakuwa mimi ndo sikio lake, ndo jicho lake. Kuna maelezo mengi, lakini maelezo ya maana kabisa mafupi tu ni tasdidullahi ta'ala al-abda fi hadhihi al-jawarihi. Saddid, saddada, mtu ukiambiwa saddada, manake amefanya, amepatia. Ndio maana Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hakuna uongo umo, hakuna kukosea, hakuna kutukana, hakuna puo, ndio qawlan sadida. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda akaambiwa amekuwa ndio sikio lako, maana yake masikio yako yatakuwa unayachunga kusikiliza kitu ambacho hakiendani na matakwa na ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atayapatisha, atavipatisha Mwenyezi Mungu viungo hivi, vitakuwa kila vinachokifanya vinafanya kupatia. Kama ni kusema unasema sawa sawa, kama ni kusikia unasikiliza kilicho sawa sawa, kama ni kutembea unatembea kuliendea la sawa sawa, kama ni kukamata unakamata kitu ambacho ni cha sawa sawa, na hata ukiwa labda unapima kwa mkono sawa sawa, ndio ile habari ya kupunguza punguza na kuchota chota, maanake Mwenyezi Mungu hajawa mkono wako, lakini Mwenyezi Mungu akiwa mkono wako hautothubutu mkono wako Fanya fanya ghushi katika vipimo. Basi inshallah tuishie hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.